Dr. Nay Seat Cover si mgeni jijini na hata kwa wageni wa jiji si mgeni pia. Yeye ni bingwa na mbobezi wa kupendezesha magari yetu, iwe ni carpet, iwe ni roof, iwe ni dashboard, lakini kwenye seat cover ndio mwamba kabisa. Anapatikana Sinza Mapambano. Namba zake za simu hizo hapo chini. Njoo na wewe kwa Dr. Nay Seat Cover. Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Naitwa Wakili PeterMadeleka na kama unavyofahamu ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania pamoja na mahakama zote za chini, lakini pia na mahakama ya rufani. Nilikuwa askari polisi ambaye niliajiriwa mwaka 2004 tarehe 30 Agosti, na nikapitia mafunzo ya awali katika chuo cha polisi Moshi, sasa hivi wanaita Moshi Police Academy, na nilipanda vyeo kwa nyakati tofauti, lakini mpaka naondoka rasmi mwaka 2016 nilikuwa na cheo cha mkaguzi wa polisi, kwa maana nyota mbili, kwa Kiingereza wanaita Inspector of Police. Na katika kipindi chote hicho nimefanya kazi makao makuu ya upelelezi Dar es Salaam na makao makuu ya upelelezi Zanzibar. Makao makuu ya upelelezi Dar es Salaam nilikuwa kwenye vitengo viwili. Nilianza kwenye kitengo cha kuzuia madawa ya kulevya na baadaye nikahamia katika kitengo cha kinachoratibu makosa yote yanayovuka mipaka, wanaita Transnational Organized Crimes. Na Zanzibar nilikuwa kwenye kitengo cha kuzuia ugaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio historia ya utumishi wangu kwenye jeshi la polisi, ambapo niliondoka mwaka 2016 Agosti 25. Na wakati niko nalitumikia jeshi la polisi nilikuwa tayari nimesoma sheria, na ndio maana baada ya kuamua kubadilisha aina ya utumishi kwa jamii nikaamua moja kwa moja niende kuwatumikia watu kupitia kazi ya uwakili. Kwa hiyo nadhani
Uliondoka vipi? Uliacha kazi kwa mazingira gani?
swali zuri. Kazi ya polisi ni moja kati ya kazi za utumishi wa umma. Na unapokuwa na cheo kuanzia nyota moja mpaka IGP, manake unakuwa umeshaingia rasmi katika utumishi wa umma kwa masharti ya kudumu na pensheni, wanaita permanent and pensionable. Sasa utaratibu wa kuacha kazi kwenye utumishi wa umma umeainishwa katika sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2009 na kanuni zake, na sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi ambayo ni sura 322 ya sheria za Tanzania. Kwa hiyo kuna namna mbili. Moja, unaweza ukaandika notisi ya miezi mitatu, na pili, unaweza ukaandika notisi ya saa 24. Ukiandika notisi ya saa 24 unatakiwa kurudisha mshahara wa mwezi mmoja na vifaa vyote vinavyohusika na ajira hiyo. Kwa hiyo utaratibu huo niliutimiza. Sasa ili ajira iweze kukoma, kila mtu ana nafasi yake kwenye kukomesha huo utumishi. Kuna nafasi ya mwajiriwa, lakini pia kuna nafasi ya mwajiri. Upande wa mwajiri wenyewe mpaka kesho hawajatimiza wajibu wao, lakini hiyo hainizuii mimi kuondoka kwenye utumishi, kwa sababu utumishi sio ufungwa na utumishi sio kaburi kwamba ukiingia huwezi kutoka. Nasikia kuna maneno mengi huwa yanasemwa, oh, sijui ukishaingia huko huwezi kutoka, sijui ni kiapo. Hakuna vitu vya hivyo, na ndio maana kuna mwisho. Kila chenye mwanzo huwa kina mwisho. Usipoondoka kwa kuacha, utaacha kwa kustaafu, utaacha kwa kifo, utaacha kwa kufukuzwa. Kwa hiyo mtu anayeamini kwamba huwezi kuacha mpaka sijui uruhusiwe ni imani potofu hizo. Siwezi kuwa na maneno mengi ya kuwazungumzia wao na huo utoro ambao wanausema, lakini kifupi naweza nikasema tu kwamba ni uvivu wa kufikiri, kwa sababu ili uweze kufahamu rekodi za mtumishi au kumbukumbu za utumishi, Alizonazo mtumishi fulani, ni lazima uende ukaangalie jalada lake la ajira linasema nini. Na wanaosema mimi ni mtoro jeshini, mtoro yoyote kwenye utumishi wa umma adhabu yake huwa ni kufukuzwa kazi. Sasa mimi PeterMadeleka nimekaa katika jeshi la polisi kwa miaka 12 na niliondoka mwaka 2016. Niko mtaani, nafahamika, hakuna mtu ambaye hanijui. Tangu mwaka 2016 ningekuwa ni mtoro kweli na wao wanaamini hivyo, kwa renki niliyokuwa nayo, kwa cheo nilichokuwa nacho, haiwezekani askari mwenye nyota mbili akaondoka kwenye kikosi chake ndani ya masaa 24 afu asijulikane alipo na hakuna hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo wanaosema kwamba mimi ni mtoro jeshini ni wavivu tu wa kufikiri, na wanadhani wakisema hivyo labda wanaweza kwa namna moja ama nyingine wakashusha heshima yangu. Siwezi kutoroka kazi ya jeshi la polisi, niitoroke kwa sababu gani? Na ndio maana unaona niliwaambia kwamba kama wanaamini mimi ni mtoro, sheria ziko wazi za utumishi wa umma, wanifukuze. Wanaogopa kunifukuza, kusema wamenifukuza kwa sababu wanajua wakisema leo wamenifukuza, maana yake ni kwamba kazi nitakuwa nimeacha siku ambao watasema wamenifukuza na watatakiwa kunilipa. Kwa hiyo kifupi mimi nawadai kwa wao kutokutimiza sehemu yao kwenye kukomesha utumishi wangu wa umma kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo sijawahi kutoroka wala siwezi kutoroka hiyo kazi. Kwanza nafurahi kuniuliza swali hilo. Kesi inayomkabili Afande Fatuma ni kesi ya muhimu sana. Na mimi binafsi na watu ambao niko nao karibu, kimsingi tulikuwa tunamtakia mema Afande Fatuma. Si vizuri mtu ambaye anatuhumiwa akaendelea kusimangwa mtaani pasipo kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili hatima yake iweze kujulikana kama amefanya hizo tuhuma zinazomkabili au hajafanya. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya sisi ni kutaka mkondo wa sheria uweze kuchukuliwa ili Afande Fatuma akifika huko aende akajieleze. Na ndio maana hata katiba inamlinda chini ya ibara ya 12, ya ibara ya 13, ibara ndogo ya 6b ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu atahesabika hana hatia mpaka pale atakapotiwa hatiani na mamlaka husika. Kwa hiyo baada ya hizo jitihada kuonekana zinazongwa na masuala ya upendeleo na utaratibu wa kutokufuata sheria, tuliamua kukata rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania, ambako napo tulikutana na vikwazo vingi, ikiwemo kikwazo cha msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma kukataa kupokea rufaa yetu. Kwa hiyo tumechukua hatua za kiutawala, moja kuandika barua kwa naibu msajili na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma ili aweze kuingilia kati swala hili. Lengo letu sisi tunataka kwamba sheria iheshimiwe, kwa sababu ukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo kama Fatuma Kigondo kuna tuhuma zinazomkabili, kuna watu wanamlalamikia, sehemu sahihi ya yeye kwenda kujisafisha ni mahakamani. Na mahakamani anapopelekwa, sheria lazima ichukue mkondo wake kwa ukamilifu. Kwa hiyo kifupi tu niseme tumechukua hatua za kiutawala kwa kupeleka malalamiko yetu kwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma, kwa sababu msajili wa Mahakama Kuu kanda hiyo amekataa kupokea rufaa yetu. Wale ile kesi ya wale wadada ambao walibatizwa jina la madada poa, ambao mimi sidhani kama ni jina sahihi sana kumuita binadamu mwenzako ambaye anastahili kupewa utu wake. Kesi ile ipo katika mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive, Dar es Salaam. Lakini baada ya Mheshimiwa hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ile Mheshimiwa Lugano Kasebele kutoa amri mara kadhaa kwa upande wa jamhuri ili waweze kuleta mashahidi, upande wa jamhuri ulikuwa utekelezi amri ile, na sisi tulikuwa tunaitaka mahakama ichukue hatua kwa wale mawakili wa serikali ambao walikuwa wanashindwa kuheshimu amri ya mahakama. Na baada ya tabia hiyo kuendelea kukithiri, Mheshimiwa hakimu aliamua kuomba kitu kinachoitwa reference au marejeo au maelekezo kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kesi ile imepelekwa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya maelekezo kutoka Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam kutokana na kile ambacho jamhuri imekionyesha katika kesi hiyo kwenye mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive.
Hakuna mdau alitoa ile hela. Ile pesa ni ya kwangu, afu ni hela ndogo sana kwa wakili kama mimi. Yani wakili ambaye nimekuwa kwenye practice karibia miaka 10 na zaidi, ni kushindwa kurudisha kwenye jamii ambayo inahitaji haki, itakuwa ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo ni fedha yangu ya mfukoni niliitoa kama bondi ili waweze kupewa dhamana, na mwisho wa siku kesi itakapokwisha kwa matokeo yoyote yale, pesa ile itarudi mfukoni mwangu. Ni pesa yangu binafsi. Kwa hiyo na kama mpenda haki, huwa nakerwa sana kuona haki inakwama kwa sababu yoyote ile. Kilichonisukuma siku ile ni namna ambavyo hakimu aliweka masharti ya dhamana ambayo kimsingi lengo lake lilikuwa sio kutenda haki. Kwa hiyo nikaona shilingi 5,400,000 haiwezi kulingana kabisa na thamani ya uhuru wa mtu ambaye kimsingi bado anahesabika kama mtuhumiwa tu. Kwa hiyo nikaona ni bora nitoe, nijinyime kwa muda niweze kutoa. Sio kwamba mimi ni tajiri, lakini napenda haki.
Ni katika kile ambacho tunaita ni haki ndio imekusukuma kufanya hivyo.
Haki. Yaani nikiwekewa hela na haki, mimi huwa nachagua haki. Kwangu mimi huwa nafurahi kuona mtu anapata haki kupitia mkono wangu. Yeah. Kila mtu anayo haki ya kutetewa mahakamani, kwa sababu sio kila mtu amepata bahati ya kuwa na taaluma hii ya sheria. Kwa hiyo, na bahati mbaya au bahati nzuri, katiba inatambua kwamba chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b kila mtu atahesabika hana hatia mpaka atakapotiwa hatiani. Kwa hiyo tunapokwenda kuwawakilisha watu mahakamani, kwanza tunatimiza wajibu wetu kama maafisa wa mahakama ili kuisaidia mahakama iweze kutenda haki kwa kutoa maamuzi ambayo yanazingatia sheria. Sasa mtu ambaye hajui sheria akishtakiwa, obviously anaweza akaikosa haki yake kwa sababu tu hajui sheria. Lakini kama angepata usaidizi au uwakilishi kupitia kwa wataalamu wa sheria, hukumu ile ambayo ingetoka basi ingekuwa ni hukumu ya haki. Anafungwa au afungwi, hayo ni maamuzi ambayo mahakama inakuja kuyatoa kwa baada ya kuwa imeona sheria zote zinasema nini. Kwa hiyo sijatetea kundi hilo tu la wanajamii, nimetetea hata mashehe ambayo waliwahi kutuhumiwa kwa ugaidi kule Arusha. Walikakaa gerezani kwa zaidi karibia miaka 10, lakini baadaye mahakama ikaja ikawakuta hawana hatia na wakaachiwa. Kwa hiyo sisi kama wanataaluma ya sheria, wajibu wetu wa kwanza pia ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata uwakilishi wa kisheria kwa malipo ama kwa msaada, lakini ili tu ilimradi aweze kupata haki. Hilo wakati tunalisema, hawa watuhumiwa 36 walikuwa bado hawajapelekwa mahakamani, na ili waweze kumdai mkuu wa wilaya kwa kuwadhalilisha, haipaswi kuwa na kesi yoyote ile ya jinai dhidi ya hao wanaodai fidia. Kwa hiyo baada ya serikali of course kujua kwamba tuna nia hiyo ya kwenda mahakamani kupeleka kesi ya madai, siku chache walichukua uamuzi wa kuwapeleka hao watu mahakamani ili kuwe kuna kigezo kitakachotuzuia kwenda mahakamani kabla ile kesi haijaisha. Kwa hiyo azma ya kumpeleka mkuu wa wilaya ya Ubungo mahakamani kwa jina lake Hassan Bomboko kwa kitendo alichokifanya cha udhalilishaji ambacho sisi tunaamini wateja wetu walifanyiwa iko pale pale, na tutafanya hivyo mara tu baada ya kesi ya jinai ambayo serikali imefungua dhidi ya hao watu itakapofikia tamati kwenye mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive, Dar es Salaam.
Ambayo kwa taratibu za mahakama inatarajiwa kufikia tamati lini?
Hatujui kwa sababu kama nilivyosema kwenye jibu langu la awali kwenye swali uliloniuliza kwamba imefikia hatua gani hiyo kesi, nimesema hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive aliamua kuihamishia hiyo kesi mahakama kuu kwa ajili ya kupata maelekezo ya ziada ni hatua gani anapaswa kuchukua baada ya jamhuri kushindwa kuleta mashahidi kila kesi ilipokuwa ikiitwa. Kwa hiyo tunasubiria sasa maelekezo ya mahakama kuu watakayoyatoa kwa yule hakimu nini atakiwa kufanya, kwa sababu tulifika hatua kesi ilikuwa iendelei kwa kuwa jamhuri ilikuwa inashindwa kuleta mashahidi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kwanza, vitendo vya utekaji na mauaji ambavyo vimeanza kushamiri katika jamii yetu ya Kitanzania sio ustaarabu wala sio utamaduni wetu, na kwa kweli vitatupotezea sifa nzuri ambayo tumekuwa nayo kama taifa lenye amani na utulivu. Sasa baada ya kuona Soka na wenzake wameondoka katika mazingira ambayo kwa kweli si ya kisheria, tuliamua kwenda mahakamani kumwakilisha Soka na tumetimiza wajibu wetu. Mahakama ikatoa uamuzi kwamba haijaridhika na ushahidi ambao tumeupeleka kwamba Soka na wenzake wanashikiliwa na jeshi la polisi, lakini badala yake ikatoa maelekezo kwa jeshi la polisi kwamba iende ikawatafute Soka na wenzake wako wapi, amri ambayo mpaka sasa haijatekelezwa. Na licha ya amri hiyo kutolewa, tumeona bado matukio kama hayo yanaendelea. Maana baada ya kesi ya Soka kufikia tamati, likatokea tukio la kusikitisha la Ali Kibao aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu na kamati ya kamati kuu nadhani ya Chadema, na alitekwa akapatikana amefariki. Baadaye likatokea tukio la kijana mmoja kule Kibamba maarufu kama Tarimo Bigi, akajaribio la kumteka, na juzi juzi hapa wakili Alphonse Lusako kulikuwa kuna jaribio la kutaka kumteka lakini ikashindikana. Kwa hivyo sisi tunadhani kama wapenda haki tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatumia kila uwezo tulionao kwa njia za kisheria zilizopo kuhakikisha kwamba tunaonyesha hasira zetu kwa kuyapinga haya matendo, na tunaamini kwa umoja wetu, kila mtu kwa nafasi yake, haya matukio yanaweza yakafika hatua yakawa ni historia katika nchi yetu. Ninao malengo ya kugombea ubunge katika jimbo la Tabora mjini, lakini kwa bahati mbaya sana bado chama sijapata ruksa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuweza kukitangaza ni chama gani.
Chama?
Maana haya mambo lazima pia umshirikishe Mungu. Kwa hiyo wakati ukifika, na naamini wakati sahihi ni wakati wa Mungu, hakuna kuwahi wala kuchelewa. Iko chama kama yalivyo matakwa ya kikatiba na kisheria kwamba huwezi kushiriki uchaguzi wowote ule bila kuwa na chama cha siasa. Kwa hiyo chama nitakitangaza wakati utakapofika. Kuna eneo ambalo tunakutana na Chadema, na sio Chadema tu, hata ACT Wazalendo, kuna maeneo tunakutana ambao yana maslahi yanayofanana. Chadema wanahubiri demokrasia, wanahubiri haki, wanahubiri utawala wa sheria. Mimi kama mpigania haki lakini mwanasheria, hayo yamekuwa ni majukumu yangu. Kwa hiyo inapofikia hatua wananialika kwenye shughuli zao na ambazo naziunga mkono, sioni aibu hata kama sio mwanachama wao kwenda kushiriki nao, ili mradi tu mwisho wa siku wanufaika ni wananchi kwenye kile ambacho mimi nakifanya na chama chochote kile cha siasa wanafanya. Hata CCM kwenye maeneo akinialika naweza nikaenda yale ambayo nadhani na mimi nina maslahi. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo unazungumza, tuseme sasa kwa asilimia kubwa huenda ukatafuta tiketi hiyo kupitia Chadema, maana wamekushawishi na umefanikiwa kushawishika, japo ni kuhutubia tu kwenye mikutano yao, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu mnasikilizana hapo. Pengine Chadema wana nafasi kubwa zaidi kwenye moyo wako kuliko vyama vingine vya upinzani.
Hilo sina uhakika nalo sana, lakini nimekuwa nikishirikiana na Chadema kwenye mambo mengi yanayohusu haki na utawala wa sheria. Nimekuwa nikishirikiana na ACT Wazalendo pale inapobidi. Na vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu viko zaidi ya 10 kwenye nchi yetu kwa sasa, ambavyo kwavyo mtu yeyote anaruhusiwa kujiunga na kuweza kutumia haki yake ya kikatiba kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo muda ukifika na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, ninaamini nitapata maelekezo na maono sahihi ya kuweza kujiunga na chama ambacho nadhani ninaweza kutumia kama jukwaa la kisiasa kuweza kutimiza malengo yangu. Ila kwa sasa hivi bado sijajua, na hilo halinizuii kushirikiana na chama chochote cha siasa, kwa sababu kumbuka, nchi yetu chini ya ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ni nchi ya kidemokrasia inayofuata mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Vyama vya kisiasa vina wanachama, wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo unaweza ukawa shabiki wa chama usiwe mwanachama wala usitaki kugombea. Unaweza ukawa ni mpenzi wa chama lakini hautaki kugombea. Unaweza ukawa ni mwanachama rasmi na ukatumia fursa hiyo kuweza kugombea. Kwa hiyo Swala la nitakwenda kwenye chama gani, muda ukifika Watanzania watajua tu. Na bahati nzuri pale kwetu Tabora mjini pale, kwa namna ambavyo watu wamepewa elimu ya uraia na wakaelimika, wao wanakwenda kwenye uchaguzi kuchagua mtu, hawaendi kuchagua chama. Kwa hiyo chama ni matakwa tu ya kisheria, lakini uchaguzi utakapofika na nikashiriki kwenye uchaguzi huo kwa ngazi ya ubunge, naamini Tabora watanichagua kwa sababu ni mimi ndio nitakaye kwenda kuhakikishia wanapata haki. Na hata nikiwa mbunge, kwangu mimi kutoka bungeni kwenda mahakamani itakuwa ni jambo la kawaida tu, kwa sababu sheria ziko kichwani, wala sihitaji kwenda kuzinunua Kariakoo ama sehemu nyingine. Kwanza, tabia iliyokuwa ikifanyika katika utawala wa awamu ya tano kupitia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iliyokuwa inafanywa na aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka wakati huo Biswalo Mganga, haikuwa tabia ya kiungwana, kwa sababu watu walinyimwa haki zao za kuwa huru, wakabambikiziwa kesi, lakini kibaya zaidi, ili waweze kupata uhuru wao walilazimishwa watoke jela kwa makubaliano yaliyokuwa yanaitwa plea bargaining. Sasa kuna wengine Mwenyezi Mungu ilimpendeza kuwachukua na wakatangulia mbele za haki kutokana na mshtuko ule, lakini kuna familia za watu wengine mpaka leo wamebaki maskini kwa sababu mali zao zilichukuliwa kwa mtindo ule. Sasa kama mwanasheria nilipaswa kuonyesha mfano kwamba haitoshi tu kulalamika kitu nilichofanyiwa kilikuwa sahihi, lakini pia nionyeshe njia sahihi ya kwenda kuidai hiyo haki. Kwa nilikwenda mahakamani kama ulivyosema na nikashinda. Haikuwa kazi rahisi. Mpaka leo napozungumza, mtu ambaye amekwenda mahakamani kuthubutu kupinga kile ambacho kimefanywa kwenye masuala hayo ya plea bargain ni mimi, na kesi zilizopo ni za kwangu, zinakuwa referred au zinafanyiwa marejeo. Kwa hiyo pesa zangu wanatakiwa kunirudishia. Wanatakiwa kunirudishia kwa sababu kesi nilishashinda.
Kwa maana hiyo bado.
Sasa wameshaweka au wataziweka, watajua wenyewe, kwa sababu lengo kwanza ilikuwa zile hela. Utakumbuka mimi hela ambazo zilichukuliwa zilikuwa ndogo sana. Ilikuwa ni shilingi milioni 2 ambazo siwezi hata kujua kama zimeingia au hazijaingia kwa sababu na mambo mengi ya kufanya. Lakini baada ya kufanya hivyo, kuna kesi zingine mbili za afisa mmoja wa TRA na mwingine alikuwa hakimu wa mahakama ya wilaya ya Arumeru. Hao wote walikuwa wahanga wa masuala haya ya plea bargaining, na niliweza kuwawakilisha vyema mahakamani, wakashinda na wakafutiwa zile rekodi za jinai. Kwa hiyo wanaishi kama watu huru na wanatakiwa kurudishiwa pesa zao. Kesi ambazo zinahusu watu mbalimbali ukiacha mimi ni ziko kesi mbili. Kumbuka ndugu yangu mtangazaji, kesi za plea bargaining zinahitaji ujasiri sana, kwa sababu walioshtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha wakati ule walitishwa sana, walifilisiwa, waliteswa na wengine hata walipoteza baadhi ya viungo katika harakati za kushtakiwa. Kwa hiyo si kila mtu aliyeshtakiwa ana ujasiri wa kutaka kwenda mahakamani, ndio maana unaona hizo kesi zimekuwa ni chache. Sasa hivi kuna kesi moja ya mteja wangu anaitwa Paul Meenda Mushi, ambaye ni kesi ya hivi karibuni tu, ameshtakiwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni, na hiyo kesi sasa hivi tumeipeleka Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kupinga hiyo plea bargaining. Kwa hiyo itakuwa ni kesi ya nne kwa ujumla katika kuishughulikia mimi kama wakili. Mahakama za Tanzania haziko huru, wala hilo sihitaji hata kupepesa macho au kumumunya maneno. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza, kwa mfano unapozungumzia kwenye swala la haki jinai, baada ya rais kusikiliza kilio cha watu wengi nikiwepo mimi, kwa usikivu wake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliamua kuunda tume. Tume hiyo ilikuwa inaongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Othman Chande, ili iende kaangalie taasisi za haki jinai zina mapungufu gani na iweze kuleta mapendekezo kwa serikali ili hatua ziweze kuchukuliwa kuboresha mfumo huo. Lakini tume ile ilipokuja na mapendekezo ilisema kwanza, mfumo wa haki jinai ni mbovu na taasisi zake ikiwepo mahakama. Kwa hiyo bila kubadilisha mfumo huu huwezi ukasema hii mahakama itakuwa ni huru na haki. Na moja kati ya kasoro zinazoonekana ni kwenye upatikanaji wa majaji na mahakimu. Tumelala, tumeamka tu, kesho unasikia Madeleka ni jaji.
Hujui hata huyu Madeleka ana sifa gani, kashindana na nani, pengine labda tu ni shemeji yake na yule anayeteua, ndio maana amekuwa leo amekuwa jaji. Nchi zingine ambazo tunapakana nazo na ambazo zenyewe zimeweza kupiga hatua kubwa kwenye eneo hilo, majaji na mahakimu wanapatikana kwa ushindani. Inafanyika usaili kwenye eneo la wazi na mamlaka husika ambazo zina watu wasiotiliwa mashaka na wenye rekodi nzuri ya kutenda haki wanasimamia zoezi la upatikanaji wa hao majaji, kiasi kwamba mtu anayepatikana jamii nzima inakuwa haina mashaka. Leo hii katika Mahakama Kuu ya Tanzania kuna watu wenye tuhuma za kunyima haki watu kwa kuwabambikizia watu kesi. Kuna watu wana tuhuma za wizi, watu wameiba hela za plea bargain wakapeleka China, lakini leo ni majaji Mahakama Kuu. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo huwezi kusema kwamba hii mahakama ni huru kwa kiwango hicho. Mahakama ambayo haiwezi ikatoa hukumu dhidi ya serikali hata kama inaonekana serikali ilikosea. Ukiniambia mahakama ya Tanzania chini ya Nyalali, Mahakama Kuu ya Tanzania chini ya Barnabas Samatta, ninaweza kukubaliana nayo kwamba mahakama ilikuwa huru, kwa sababu hata serikali inaposhtakiwa mahakamani na ikaonekana ushahidi unatosha kuifanya mahakama ionekane ina hatia, mahakama haikusita kufanya hivyo. Na hiyo ilikuwa ni moja ya sababu zilizotufanya sisi wengine kuvutiwa kusoma taaluma ya sheria. Lakini leo hii kesi dhidi ya serikali utasikia maelekezo kutoka juu. Na mtangazaji, usisahau, sio mimi tu ambaye nimeitilia shaka mahakama ya Tanzania. Kuna Mnyamwezi mwenzangu wa pale Igunga aliwahi kusema mahakama hizi za Kisutu hizi mtu anapigiwa tu simu moja. Lakini yuko Paul Makonda pia aliwahi kusema kwamba mahakamani kule hakuna haki. Rais mwenyewe Samia Suluhu Hassan kwa nyakati tofauti amewahi kuambia majaji na mahakimu watende haki, wasichukue rushwa ndogo ndogo. Yupo kwenye rekodi. Kwa hiyo katika rekodi zote kama hizo, mtangazaji, huwezi kusita kusema kwamba hatuna mahakama huru. Hatusemi mahakama haipo huru kwa sababu tumeshinda kesi. Kwanza, kushinda kesi na kushindwa kesi zote ni haki kama sheria itakuwa imezingatiwa. Naomba nirudie. Kushinda kesi na kushindwa kesi, kama sheria itakuwa imezingatia, vyote hivyo ni haki. Kwa hiyo wote wanaolalamika kwamba haki haikutendeka sio kwa sababu kashindwa kesi. Analalamika haki haikutendeka kwa sababu sheria haikufuatwa. Na anapoacha kulalamika, hata kama kashinda, halalamiki, anafurahia, ni kwamba sheria zilifuatwa. Kwa sababu sifa moja ya haki, mtangazaji, ni kuonekana ikitendeka. Sio itendeke tu gizani huko, kwa sababu kwenye giza yanayofanyika huko ni mambo ya kichawi na kishirikina, lakini kwenye haki tunapaswa kuiona ikitendeka. Kwa hiyo ni muhimu kupitia mahojiano haya watu wakafahamu kushinda kesi sio haki, wala kushindwa kesi sio haki. Haki itaonekana imetendeka pale tu kwanza sheria zitakapokuwa zimezingatiwa, lakini mchakato wote mpaka wa kupata hayo matokeo ya kushinda au kushindwa umeonekana wazi. Mamlaka ya ukamataji yapo kwa mujibu wa sheria, na utaenda kusoma kile kifungu cha 14 na vifungu vidogo vyake vyote pale vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA. Polisi mamlaka ya kukamata hawajatoa mbinguni, wameyatoa kwenye sheria. Sasa ili uweze kujua kwamba huu ukamataji ni kwa mujibu wa ni halali au sio halali, ni lazima ufanye rejea kwenye sheria. Sheria inasemaje? Ukiona anayekuja kufanya ukamataji hajafuata yale maelekezo ya kwenye sheria, huyo mkamataji anakuwa ni mtekaji kama walivyo watekaji wengine. Wala uniform au sare alizovaa haziwezi kumuondoa kwenye muonekano huo kwamba yeye ni mtekaji. Kinachofanya aonekane anafanya kazi halali ni namna anavyozingatia sheria ilivyomuelekeza kufanya huo ukamataji anaofanya. Hii nchi tangu imepata uhuru imekuwa na historia ya kufuata utawala wa kisheria, na ndio maana tumekuwa tukijigamba muda wote kwamba tuna amani, hata kama pengine haki haipo, lakini walau amani ipo. Hatuoni umwagaji damu, hatuoni mambo mengine ambayo yanaweza yakafanya maisha yakashindwa kuwepo kwa hali ambayo inatarajiwa. Sasa katika siku za hivi karibuni umeibuka mtindo wa kutokuheshimu sheria, na hasa katika vitendo vya ukamataji na utekaji watu. Watu wanakufa, watu wanatekwa, watu wanateswa na huoni hatua zikichukuliwa. Hii nchi itakapofikia hatua kwamba umwagaji damu umekuwa ni sehemu ya maisha, Hakuna mwenzetu yeyote atakayekuwa salama. Wajibu wangu, serikali ifanyie kazi mapungufu ambayo yanajitokeza. Serikali inajitetea kwamba haihusiki, polisi wanajitetea kwamba hawahusiki na matendo haya ya utekaji watu, lakini hatubishani kuhusu uhusika wao au kutokuhusika. Tunachobishana ni namna gani serikali na vyombo vyake inatimiza wajibu wake wa kuwalinda watu hawa na mali zao. Kama watu wanatekwa, maana yake polisi hawafanyi kazi yao ipasavyo, na kama hawafanyi kazi yao ipasavyo, hawapaswi kulipwa mshahara na posho wanazopewa. Tunataka tuone wakitimiza wajibu wao. Wajibu huo wakiutimiza kwa asilimia zote, hatuwezi kuona hivi vitendo vikitokea, kwa sababu ina maana tukiviacha vitendo hivi viendelee, kuna kikundi cha watu kipo ndani ya nchi ambacho ni kikubwa kuliko mamlaka halali ya nchi ambayo ipo kisheria. Tuna rais tumempigia kura, tuna serikali tumeichagua wenyewe, tuna bunge tumelichagua wenyewe, tuna halmashauri tumezichagua wenyewe, tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo tumeviweka kwa ajili yetu sisi. Sasa kama vyote hivi vipo, alafu kuna kikundi tu fulani cha watu, mimi sidhani hata kama hicho kikundi kina nguvu hiyo ambayo tunataka kuaminishwa. Mtumishi mmoja wa serikali juzi kauliwa. Nimeona serikali imekuja imetoa rambirambi nyingi, milioni 200 na matamko mbalimbali. Nataka matamko kama hayo yatolewe pia kwa wengine ambao wamewahi kuuliwa, wengine ambao wamewahi kuteswa, kutekwa na kuumizwa. Kauli kama hizo na manufaa kama hayo ambayo serikali imesema inayatoa, kama hizo shilingi milioni 200 nimesikia atapewa huyo aliyekuwa mtumishi wa TRA. Lakini kwa nini watu wamefikia hatua kutokuamini ukamataji? Yaani kila anayetaka kukamatwa anaona kama anataka kutekwa. Tumefikia hapo kwa sababu matukio ya nyuma ambako watu walikuwa wakitekwa, mtindo wake ulikuwa ni kama huu. Aina ya magari, aina ya watu waliokuwa wanakuja kukamata watu vilikuwa ni kama hivi. Sasa serikali itoe elimu kwa watu kwamba ukamataji ni jambo ambalo lipo kisheria. Mtu ukituhumiwa, mamlaka ya ukamataji inapokuja kutimiza wajibu wake, ni lazima iheshimiwe. Lakini watu hawawezi kuheshimu mamlaka ambayo inafanana na watekaji. Yaani wanakuja watu hawajulikani, hawajavaa uniform. Alafu mtu akishapotea, ni hiyo hiyo serikali inasema si hatujui, hatuna huo ushahidi. Kwa hiyo watu wanaanza kujichukulia sheria mkononi. Ikiachwa hivi tabia ya watu kujichukulia sheria mkononi, tunaweza tukafika mahala hii amani tunayojivunia ikapotea kabisa. Kwa hiyo wito wangu ni huo tu, tuheshimu sheria.
Dr. Nay Seat Cover si mgeni jijini na hata kwa wageni wa jiji si mgeni pia. Yeye ni bingwa na mbobezi wa kupendezesha magari yetu, iwe ni carpet, iwe ni roof, iwe ni dashboard, lakini kwenye seat cover ndio mwamba kabisa. Anapatikana Sinza Mapambano. Namba zake za simu hizo hapo chini. Njoo na wewe kwa Dr. Nay Seat Cover. Day 2 News.
We enlighten the dark side.